Kwa jina naitwa Juma Salum Katindili, ni mkazi wa Kidatu. Hii ni fursa, hii ina maana standard gauge imekuja ni fursa. Kwa hiyo vijana badala ya kuwa wana zubazuba mtaani, inaweza ikawasaidia kwa ajira ambao watapata kipato, kipato kitawasaidia katika maisha yao, na ndio maana unaona wingi wa watu wamekuja hapa kwa sababu wengi hawana ajira.
Wewe ni miongoni mwao.
Na mimi ni miongoni mwa watu hao ambao hatuna ajira. Yes.
Unadhani mchakato huu ni sahihi? Yaani una manufaa kwenu?
Huu mchakato uko vizuri na una manufaa mazuri. Ina maana mtu akishapata ajira, ina maana atakuwa na kipato. Kipato atakifanyia kazi. Kwa hiyo uchumi lazima utakuwa.
Mfumo unaotumika kuwapata watu unaona ni sawa?
Mfumo uko vizuri sana. Kwa sababu mfumo hauna misingi ile ya ubabaishaji, sijui misingi ya nani nimuone nani nimuone nani, yani iko wazi. Yani kifupi mfumo uko open.
Naitwa Rashidi Masudi Huseni, ni mkazi wa Tabora, kata ya Isevya. Nimekuja hapa kujiandikisha kutokana na ajira zilizotangazwa za mradi wa reli. Mlundikano wa watu waliopo hapa ni kulingana na mazingira kwamba ajira watu hamna. Umeona, sasa zinapotokea fursa kama hizi, kila mmoja anakuja kuchangamkia fursa ya kwake. Umeona? Kwa mfumo uliopo hapa ni wa uwazi. Umeona, kwa sababu unapewa fomu unajaza, hatuelewi baada ya hapo kutakuwa kuna mfumo upi tena baada ya hapo, kwamba kama itakuwepo unapigiwa simu wewe mwenyewe unakuja unafanya nani majaribio au kutakuwepo kuna ulazimu mwingine. No, ila kwa hapa kwa hii stage ya kwanza iko nani iko wazi, umeona, na kila mmoja anaona, kwa sababu unaandika jina na anayeandika jina ndo atakayeitwa kuja kufanya interview yangu hayo. Hapa mimi nilikuwa nahitaji nafasi ya driving. Nimekuja kunania hapa ili kwa ajili ya kupata nafasi ya driving.
Kuendesha treni?
Amna driving ya gari. Yes.
Sawa sawa.
Mimi naitwa ndugu Pasco Andrew Magobo, ni retired wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Uko leo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa hapa, nini kimekuleta?
Niko hapa leo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa Tabora baada ya kusikia tangazo kutoka kwa waziri wetu wa ujenzi na mawasiliano kuhusiana na mradi mkubwa ambao tumebahatika kuupata Tanzania wa ujenzi wa standard railway gauge pamoja na bomba letu la mafuta. Hivyo na mimi nikaona kama Mtanzania mzalendo ni vyema na mimi nikajumuika hapa nikaendeleza ujuzi wangu ambao nimeupata ndani ya miaka zaidi ya 30. Ni vyema kwa sababu tumepata miradi hii, na sisi kama Watanzania tusisubiri watu wa kutoka nje au nchi jirani waje wafanye hizi kazi. Ni vyema tukalisaidia taifa letu ili tuitumikie, kwa sababu ujuzi huu tumepewa maarifa haya na Mwenyezi Mungu.
Unataka kulisaidia shirika la reli kwenye ujenzi wa reli ya kisasa kwenye eneo gani?
Mimi nitakuwa upande wa fani ya mawasiliano. Mimi ni radio operator transmitting and receiving. Nikiwa nimefanya hiyo kazi zaidi ya miaka 30
Kwenye shirika la reli.
ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kitengo hicho ni muhimu sana. Nafikiri nitafurahi sana kuona kwamba reli kama shirika kubwa Tanzania nalo nafikiri lina kitengo kama hicho cha mawasiliano ili kuweza kuongoza, kuwa na miongozo mizuri katika usafirishaji wao abiria na pamoja na mizigo.
Na ulikuwepo jana wakati wa uzinduzi ama umesikia sehemu?
Nimesikia kwa sababu nilikuwa na dharura jana, ndo nikaja kupata taarifa hizo kupita kwa jamaa, ndugu na marafiki pamoja na mtendaji wangu. Mwenyekiti wangu wa kitongoji alijaribu kututaarifu kwamba ile shughuli mliokuwa mnanibananisha kuniuliza sasa imefika mahala pake. Tayari imeshazinduliwa na waziri wetu.
Unaishi sehemu gani?
Mimi nakaa kata ya Cheo B.
Kwa hiyo uko hapa sasa hivi kupambania hiyo. Na wanasema nini sasa?
Sasa hivi tuko katika process ya uandikishaji wa majina pamoja na maeneo ambayo tunaishi pamoja na fani au taaluma ambazo tunazifanyia kazi. Ili iwe rahisi kuweza kupangilia watu katika Shughuli yenyewe itakavyokuwa imeanza.
Umri wako umeenda kidogo, na kama unavyosema ni mstaafu. Wapo watu wengine wenye umri kama wako, unawaambia nini?
Wajaribu kuja kwa sababu ujuzi hauishi. Ujuzi ni mpaka mtu utakapokwenda mbele za haki. Lakini ujuzi ni kitu ambacho mtu kinakuwa kiko ndani ya ubongo wako. Kwa hiyo waje tuweze kulisaidia taifa letu.
Umri wako ni gani sasa hivi na umestaafu mwaka gani?
Mimi sasa hivi nina umri wa miaka, niko kwenye 57 years. Na nimestaafu mwaka 2014. Kwa heshima. Na nina tuzo kwa heshima, manake nina tuzo, nina medali ambazo nimelitumikia Jeshi la Wananchi la Ulinzi.
Unaposema kwa heshima unamaanisha nini?
Nina nishani nimevalishwa na mkuu wetu wa majeshi, nishani ya utumishi muda mrefu na tabia njema, nishani ya miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya Komoro, nishani ya vita ya Kagera na ya Uganda, zote ninazo.
Najua wewe usukumwi na njaa, ila ni ule uzalendo wa kutaka kulisaidia taifa lako.
Uzalendo, yes. Ukiwa mzalendo huwezi ukakaa ukaangalia kitu kama hichi. Uzalendo unakusukuma kuweza kulisaidia taifa lako. Ni sambamba kama utakuwa umeitwa kwa shughuli yoyote ile, unakuja. Huo ndo uzalendo. Uzalendo sio kukaa tu ukajificha kule ukaona kwamba sasa mimi labda mpaka ni sijui nini. Hapana, maslahi. Uzalendo mbele, maslahi baadaye.
Kwanza mimi niwashukuru sana CGFM kwa hamasa kubwa. Nakumbuka tulikuja studio nikiwa na Jamila ambaye alikuwa TRC. Kwa kweli watu walipokea kwa vizuri sana uzinduzi wetu, uzinduzi wa SGR Makutopora Tabora, walihamasika, watu walikuja, wengine walisikiliza kupitia vyombo vya habari na hamasa imekuwa kubwa, na ndio maana leo kuanzia ile siku nilikuwa na vijana, kwanza walikuja vijana zaidi ya 74 kutoka mikoa mingine. Sasa na wenzetu wa kwetu hapa wakajitokeza kwa wingi sana. Maana tulisema jamani, sije tukaanza sasa kuwatafuta nyumba kwa nyumba. Wamejitokeza kuanzia jana, leo wanajiorodhesha. Na hii inasema nini? Inasema kwanza tuna tatizo kubwa la ajira, ukosefu wa ajira kwa vijana. Lakini pili ni kwamba vijana wako tayari kufanya kazi. Na sisi tumekubaliana kama mkoa tutakuwa ni daraja kati ya vijana na mkandarasi. Tumeamua kulivaa jukumu hili kwa sababu kwanza tunataka kila kijana mwenye sifa aweze kuajiriwa bila kuwa na muhali. Sitaki kijana aende kwa sababu anamfahamu fulani. Kijana, ndio maana tumesema tutakuwa na tunawasajili wote. Tutakutana kwenye uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi tukiwa na viongozi wa taasisi mbalimbali. Kwanza kutoa elimu ya masuala ya maadili, kwa sababu kikubwa hapa, pamoja na nguvu kazi yako, afya njema, lakini inatakiwa uwe mwaminifu sana, lakini uwe ni mtu mwenye kujitoa na kupenda kazi. Sio unafanya kazi kidogo umeshashika kiuno, ukaonekana mvivu utaondoka. Lakini vile vile uaminifu. Hawa wenzetu wamepata changamoto kubwa sana ya uaminifu. Kila wakiweka maskari, wakiweka watu walinzi, wamekuwa wakiibiwa mafuta. Hatima yake wamepata suluhisho kwa kuwaweka Wamasai. Na sasa hivi katika makambi yote wanakuwa na Wamasai kama walinzi. Mimi nataka hii nguvu kazi ya Tabora iwe ndio mfano, kwa sababu tuna miradi mingi. Tukimaliza Makutopora Tabora, bado tuna Tabora Isaka, tutahitaji vijana wetu. Bado kuna Tabora Kigoma, mwendo mrefu, tutahitaji vijana wetu. Bado Kaliua Mpanda, ni vijana hawa. Nataka tujenge brigedi ya vijana ya ujenzi ambao watakuwa kwanza wanajua kazi, wajibu wao wanachotakiwa ni nini, watakuwa na maadili, lakini tutaweka pia alama. Nimewaambia kabisa tutachunga fingerprints ili tuwe na vijana ambao tutawaamini na wakienda kufanya ile kazi watatuheshimisha kama mkoa. Manake mnajua siku zote huko nyuma tunasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Mnyamwezi anaweza kazi. Hii ya dhana ya kwamba Wanyamwezi sijui ni mamwinyi na nini si kweli. Nataka vijana wameshakuwa wengi ni watoto wa wafanyakazi wa shirika la reli. Wengi ni wakulima wa tumbaku, wengi ni watoto wa Majeshi hapa, kwa sababu tuna vikosi vingi, wengi wa watoto wa walimu, wengi wa wakulima, wafugaji. Nataka wabebe ile dhana ya mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na kwamba kazi kwao iwe ni kazi kweli. Lakini na mbali na hii, nimeongea jana na wenzetu wa bomba la mafuta, na wenyewe wanasubiri sasa usawazisho wa lile eneo ili mkandarasi aanze kazi, na kule pia watahitaji watu. Tutakuwa na vijana kutoka pale pale kijijini, lakini pia tutakuwa na vijana kutoka maeneo yetu mengine ya Tabora. Kwa hivyo na wao tumewaeleza kwamba sisi tuna coordinate ile zoezi kushirikiana na viongozi katika ngazi zote za kata, tuweze tukapata vijana ambao tunajua wakipewa kazi watatupa heshima kwa mkoa wetu. Watahitaji vijana mpaka 10,000 kwa sababu kazi ni nyingi na hasa hizi zinazohitaji vijana wa kutumia nguvu. Kwa hivyo katika kipindi chote cha mradi, kwanza tutakuwa na kiwanda kile cha kutengeneza mataruba yale yanayolazwa ili chuma za reli zipite. Kile kiwanda kitahitaji pia watu wengi sana, kwa sababu kwanza ile chuma moja tu inabidi inyanyuliwe kwa mashine ni kilo 300. Na hicho ndio kiwanda kitakachozalisha hizo vyuma kwa ajili ya mradi mzima wa SGR katika maeneo yetu yote. Kwa hivyo kuna kiwanda hapo kimoja kipo, lakini kuna kitajengwa Tabora, lakini sasa kuna hiyo kazi kubwa ya ujenzi wa hiyo reli.
Ambacho kitajengwa Tabora,
Kwa hivyo mimi na uhakika vijana wengi sana watapata kazi. Zoezi litakalofuata ndio hilo la mafunzo. Tutakutana kama nilivyokuambia kwenye uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi ili tuwape mafunzo brush up.
uwanja wa Hassan Mwinyi.
Kwanza wajue kwamba hili swala linafanyika, lina hatua. Tunaanza katika mradi wa SGR, tunaanza kwanza na design. Design, fidia, watajua maeneo itapita mradi, fidia. Baada ya pale ujenzi. Na hii haitaenda muda mrefu sana kwa sababu ujenzi unatakiwa uishe mpaka 2025. Kwa hivyo wana kama miaka miwili na nusu. Kwa hivyo design inaweza ikachukua miezi 6 na masuala ya process za fidia. Kazi ikaja ikaanza mwishoni mwa mwaka ama mwanzoni mwa mwaka ujao.